Movie yetu leo bwana inaanza tukimwona mchizi fulani hivi ambaye anaitwa Yomi akiwa amemtoa mpenzi wake out. Na huyu mpenzi wake hapa anaitwa Annabel. Jamaa akamuita waiter ili aje amsikilize bidada. Sasa demu akaletewa menyu ya msosi pale. Akaitazama ile menyu kisha akamuuliza mhudumu, hivi hakuna vyakula vingine vyenye gharama ya juu zaidi ya hivi jamani? Maskini ya Mungu, kijana wa watu haelewi. Embu muone.
Leo leo kazi ipo.
Bidada akaulizwa kinywaji gani anatumia, akajibu chochote tu ambacho ni cha gharama ya juu zaidi. Yomi akamuita baby. Yes baby, kuna shida gani kwani? Yaani Yomi hapa anaona kama ameingia kwenye chaka ambalo sio lake. Mhudumu alimuuliza Yomi anatumia kinywaji gani, lakini jamaa aliagiza soda ya buku tu. Kisha akamuuliza demu wake, vipi, unaponaje hapa? Mchumba akamjibu, ni pazuri, umejitahidi, lakini nilitarajia utanipeleka kwenye 5 star hotel, ila anyway hamna shida. Du, ila machaka mengine sio ya kuingia kabisa. Kwa huo wasiwasi aliokuwa nao huyu jamaa, sijui hata kama ana pesa ya kulipa. Hapa tunamwona kibonge fulani hivi akiwa amelala, na leo ni siku ya birthday yake. Sasa rafiki yake ambaye anaitwa Rita alikuwa amemwandalia keki nzuri sana, na hapa ilikuwa ni asubuhi na mapema. So alipoingia room kwake akaiweka ile keki pembeni, kisha akachukua pat poppers akaifyatua puu. Kibonge akashtuka huyo. Rita akawa anamwimbia happy birthday to you. Da, yani alifurahi sana kibonge wa watu, lakini ghafla anaonekana kama ana stress hivi. Sasa mwenzake akawa anamuuliza, vipi, uko sawa jamani? Kibonge akasema, yani nilitarajia mpenzi wangu ndo atakuwa mtu wa kwanza kabisa kuniwish, lakini mpaka sasa hivi huwezi amini, hakuna text, hakuna calls wala zawadi, yani we acha tu. Mwenzake akamwambia usijali, ndio kwanza ni asubuhi, usikute jana alikuwa yuko busy sana na huenda akiamka akakuwishi. Kuwa mvumilivu shoga yangu. Huwezi amini mpaka usiku unafika, kibonge wa watu maskini ya Mungu hajapokea zawadi yoyote zaidi ya keki tu ambayo aliletewa na rafiki yake. Sasa hapa kibonge akawa analia sana, na pia si unamuona namna anavyokula hiyo keki, yani kama vile ugali. Sasa rafiki yake akamuuliza, vipi tena mwenzangu, mbona unalia? Niache tu nilie, yani mpaka sasa hivi usiku huwezi amini, hakuna teksti, hakuna zawadi kutoka kwa mtu yoyote yule, yani mpenzi wangu mwenyewe tu hajanitafuta. Rafiki yake akamwambia usilie namna hiyo, sasa hayo ni mambo ya kawaida tu. Basi bwana Rita akambembeleza pale, kibonge kikanyamaza. Sasa leo kibonge ameenda mpaka nyumbani kwa mpenzi wake ambaye jina lake anaitwa Dozi. Akamuuliza Dozi, jana ulikuwa wapi? Jamaa akamjibu, unauliza swali gani la kipuuzi namna hiyo? Jana unajua fika ilikuwa ni Alhamis, unatarajia sasa niwe wapi kama sio kazini? Dozi, jana ilikuwa ni birthday yangu, lakini hakuna zawadi, hata kunipigia simu na kuniwishi hakuna. Jamaa akamwambia, jana nilikuwa niko busy sana kazini na pia nilikuwa na stress zangu, so nilisahau. Kibonge si akaanza kuendelea kulalamika. Jamaa akamgeuzia kibao na kumwambia kwamba kwa hiyo imekuwa ni big issue kwako, sio? Basi ili uhusiano mimi naona life tu. Kuanzia sasa mimi na wewe basi, kila mtu achukue time zake. Maana sielewi unataka nini. Sijui ni huo ubonge uliokuwa nao unapelekea ubongo wako unakuwa slow kuelewa mambo. Yaani sielewi kabisa. Kibonge wa watu maskini ya Mungu akaanza kuomba msamaha na kosa likageukia kwake sasa. Ila masela mnatesa vibonge wa watu. Da! Yaani wewe una umbo kubwa alafu akili yako ni ndogo. What's your problem? Naomba unisamee baby, nimekosea. Hebu usiniguse kabisa, usiniguse. Basi kibonge watu akamwambia anataka aende akamwandalie chakula, ila jamaa wakati huo akiwa amefura kichizi yani. Da, ila huyu mwana kwa gubu sio poa. Ona wakati kibonge wa watu anaenda jikoni sasa. Hem, tembea taratibu wewe, usije ukapasua nyumba yangu. Tembea vizuri bwana. Ha! Sasa kibonge wa watu wanamfanya kama tembo yani. Da. Sasa wakati wa kula kibonge akamwekea Dozi msusi wake pale, alafu yeye akaenda kuchukua wa kwake. Yaani kabla hajakaa kwenye kiti, mchizi akawa anashangaa ile sahani ya ugali. Ni nini hiki jamani? Kibonge akamjibu, my food. Your food? Unataka ufie humu ndani ya nyumba yangu sio? Kibonge anajibu, lakini nina njaa. Sasa una njaa ndo ule hivi? Sasa kwani nimefanyaje? Una beba chakula chako kalio huko jikoni. Hebu toka hapa usinitafutie matatizo mimi. Ka basi bwana kibonge wa watu akabeba nguna yake pale akaamua kutembea nayo. Yesu Kristo, sasa unataka upungue kwa mtindo huo kweli? Sasa kibonge baada ya kurudi nyumbani akawa anamuuliza rafiki yake Rita amepika nini. Mwenzake akamwambia kwamba huko ulikotoka hujakula. Kibonge anasema nimekula kidogo tu. Huyu kibonge sasa anazingua mlima wote ule, alafu bado eti anasema amekula kidogo. Du, tukirudi upande wa Annabel naye, au unaweza kamuita mama wa vizinga, alimwomba mpenzi wake amnunulie mkoba fulani hivi ambao ni ghali sana, lakini jamaa akawa anamwambia isee, tufanye mwezi ujao, maana sasa hivi mimi siko sawa kabisa kiuchumi. Ila bidada akawa analazimisha na akawa anamwambia, huu ni mwezi wa pili sasa nakuambia kuhusu huo mkoba, lakini wewe hutaki kabisa kunisikiliza. Yaani unanipiga kalenda tu. Jamaa anamwambia pesa nikipata huwa naweka akiba, ndio maana unaona hivi. Anabela anamjibu, mimi nishakwambia nataka mkoba, hata kama uweke akiba kiasi gani, kama wewe ni maskini ni maskini tu. Alafu kisha bidada akaondoka zake. Wakati anatoka akakutana na rafiki yake Yomi. Bidada akasalimiwa lakini akagoma hata kuitikia. Sasa wakati Yomi yupo na mchizi wake wakiwa wanacheki mpira, akawa anamkopa mwenzake kama naira 500,000 hivi, ambayo kibongobongo ni kama 880,000 hivi. Mwenzake akamuuliza ya nini hiyo pesa? Jamaa yake akamwambia we niambie tu kama utanipa hiyo pesa utaninyima. Maswali mengi ya nini sasa? Mchizi akamwambia najua fika unataka kuihonga kwa Anabel, ila we niambie tu utanilipa lini? Yomi akamwambia tarehe 1 mwezi ujao mimi nakulipa pesa yako. Mshikaji wake akamwambia sikia, ngoja nikushauri kitu. Yomi akamwambia bwana, kuhusu mambo ya maushauri ushauri na kumkandia Anabel sitaki kabisa. Kana huo ushauri wako. Yaani sitaki kushauriwa kabisa. Sasa leo bwana Kibonge ameenda kwa mpenzi wake, lakini alipofika sitting room akaona pochi pamoja na viatu vya mwanamke vimevuliwa pale. Akajua kabisa lazima humu ndani kutakuwa kuna mwanamke. Ikabidi aende mpaka chumbani kwa mpenzi wake. Ile kufungua mlango tu anamkuta mchizi wake yupo na demu kitandani bwana. Da, akaanza kuwaka sana pale. Wewe unafanya nini hapa? Lakini Dozi hana wasiwasi wowote. So yule demu akaondoka zake. Kibonge akaanza kulalamika pale kwa Dozi, embu imagine kwa mfano wewe ndo ungevaa hivi viatu vyangu, ungejisikiaje? Eh? Sina kuuliza, wewe ungenikuta mimi na mwanaume mwingine, wewe ungejisikiaje? Jamaa akamjibu, mbona unaniuliza swali rahisi sana? Kwa muonekano huo uliokuwa nao unahisi ingejisikiaje? Unaweza kujifananisha na hiki chombo ambacho kimetoka hapa? Umenikatisha stimu zangu aisee. Jamaa anasema yani umenitesa sana. Yaani hata tukiwa mchezoni nashindwa hata kukubenua benua. Ah, aisee nimekuchoka. Basi bwana Kibonge wa watu ikabidi aondoke zake pale. Sasa sijui penzi ndo litakuwa limeisha rasmi au ni vipi? Hebu ngoja tuone huko mbeleni. Sasa leo Anabeli amekuja kwa mchizi akawa anamwambia kwamba mwezi ujao anataka kuolewa. Basi bwana Yomi alicheka sana. Sasa Anabeli anashindwa kuelewa kabisa kwa nini mchizi anacheka, maana alitegemea jamaa akasirike, ila ndo kwanza ameangua kicheko. Sasa Yomi akawa anamwambia isee, acha pranki zako hizo. Yaani baada ya kukutumia naira 500,000 tu umeshaanza kuchanganyikiwa, unaanza kunifanyia na mapranki hapa. Kwa hiyo unahisi mimi ni boya nitadanganyika kwamba eti unaolewa mwezi ujao? Mimi ndo mpenzi wako, alafu unasema wewe unaolewa mwezi ujao. Acha masiara bwana. Anabeli anamwambia niko serious ujue. Jamaa anamwambia embu acha bwana, ujue mimi sina mpango wa kuoa mwezi ujao. Sasa sijui hata unaongelea kuhusu nini. Bidada akamwambia kwamba mwaka uliopita nilianzisha mahusiano na jamaa mmoja hivi ambaye ndo anayetaka kunioa, so ndio amepanga kunioa mwezi ujao. Sasa Yomi akamuuliza kwa hiyo ulinichiti sio? Anabeli akamjibu no, sijakuchiti, nilikuwa nachagua mwanaume sahihi wa kuwa na mimi. Sasa huyo jamaa kwa sasa ni tajiri sana, so nimeamua tu nikubali kuolewa naye, maana pia ananitimizia mahitaji yangu yote on time, yaani uwaga anipigipigi kalenda kama wewe. Ah, Yomi aliwaka sana. Akamuuliza kwa hiyo mimi sikuhudumii eh? Umetaka mikoba nimekupa, ukitaka kwenda out na kupeleka, ukitaka pesa na kupatia, yaani vyote hivyo nimekuwa nikikutimizia on time, na hata mshahara wangu wenyewe tu si uenjoy. Unataka nini kwangu? Unataka roho yangu wewe au? Samahani Yomi, sina jinsi, najua nitakuumiza, lakini kaa ukijua kwamba mimi ndo nimeamua hivyo. Ona jamaa anavyohema kwa hasira. Hemu acha bwana, acha kabisa masiara yako. Bunduki yangu iko wapi asiye nikupasue iko kichwa chako? Au umeficha kamera sehemu nini unanifanyia pranki zako hapa? Hii sio kweli kabisa. Hapana Yomi, mimi sijaficha kamera mbona? Hii ni nyumba yako na mimi sikufanyii pranki, na samahani sana kwa maamuzi ambayo nimeyachukua. Naomba niondoke zangu. Da, yani hapa Yomi ameachwa haelewi kabisa. Kwa wewe ambaye unatazama hii recap, kama ulishawahi kuachwa, hebu weka ujumbe wowote kwa ex wako kupitia sehemu ya comment hapo. Sasa hapa tunamuona Kibonge akikata maji kichizi, na huku Yomi naye anatandika vyombo kama kawaida. Hawa wote wamekuja hapa kulewa tu, maana wote wameachwa na nahisi wako hapa kwa ajili ya kupunguza mawazo. Sasa Yomi akatoka kwenye meza yake akawa anazunguka zunguka pale, huku akiwa anaongea ongea maneno yake. Si unajua tena walevi wanavyoongea. Hapa anasema unalipenda lijitu alafu linakuwa limalaya. Yaani sijui mademu wa siku hizi wapoje jamani. Mara ghafla akasimama kwenye meza ya Kibonge. Kisha Kibonge akamuuliza na maana gani? Jamaa akamwambia naweza kukaa. Bidada akamruhusu kukaa. Sasa alipokaa tu akawa anaanza kuongea maneno yake pale. Alitiririka kila kitu, yani namna alivyoachwa na mpenzi wake ambaye ni Anabel. Hapa anamwambia Kibonge wa watu, yani ungeniona namna alivyokasirika wakati huyo malaya ananiambia kwamba ananiacha. I say.
Hata usingeweza kukaa na mimi karibu. Sasa Kibonge akawa anatikisa kichwa tu. Jamaa akawa anamwambia chamba ko, chamba ko. Kibonge akaanza kumwelezea na yeye msala wake. Hapa anasema yani wanaume wote ni mbwa nyie. Huwezi amini nimemfumania mpenzi wangu kwa macho yangu akiwa na mwanamke mwingine tena kwenye chumba chetu. Da! Eti kwa sababu tu mimi ni mnene. Yomi akawa anashangaa, akaanza kumwambia of course wewe ni kibonge. Sasa ni nani asiyependa vibonge jamani? Hivyo wewe ukiambiwa uchague nyama na mfupa utachagua nini? Kibonge akamwambia nyama. Sasa huyo jamaa alikuwa ameweuka au ni vipi? Sasa hapa Yomi anaupamba unene sio poa, yaani mpaka bidada anashangaa. Ndio najua, ila yeye kanikataa. Ah, mimi napenda mafuta bwana. Kibonge akasema, we kaka unanichekesha sana. Unajua nini? Hebu tuachane na hizo mada, tusiwazungumzie kabisa hao malaya waliotusaliti. Mimi naona bora tuenjoy tu pamoja usiku wa leo, au wewe unasemaje? Basi bwana bidada akakubali. Walipotoka pale baa, Yomi akamchukua bidada mpaka nyumbani kwake. Sasa bwana, asubuhi ilipofika, jamaa aliposhtuka kuangalia kushoto kulia, anakuja kuona binti fulani pisi ya kwenda imelala pembeni. Ha! Alishangaa sana. Da, ila pombe mbaya sana. Ile kuchungulia makao makuu anashangaa yuko mwemwele. Da, jamaa alijilaumu sana. Akasema Jesus. Sasa jamaa akawa ameenda zake sitting room kukaa, maana ana stress sana. Mara Kibonge akawa anatoka zake. Akamwambia nimefurahi sana usiku wa jana kwa namna ulivyonipa huduma. Aisee, nimemisi sana huduma kama ile. Hata mimi nimefurahi sana. Yaani in short nimeenjoy sana kulala na wewe. Okay, mimi naondoka, naomba nikuage tu. Okay, sawa, bye. Kibonge kabla hajatoka akamcheki Yomi kimahaba, kisha akaenda kumkisi. Yaani jamaa kama hataki hivi. Ila kiukweli kweli huyu jamaa anaitwa Clinton na huwa hapendagi kabisa kukisi kwenye movie zake. Anyway, acha tuendelee. Sasa baada ya Kibonge kufika nyumbani, akamwambia mwenzake juu ya mwanaume aliyekutana naye, lakini mwenzake alimshauri kwamba ni mapema sana kwake kuwa na mwanaume, maana ikupita hata siku ameshapata mpenzi mwingine. Ila Kibonge alikuwa akimsifia sana Yomi. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Kibonge akamfuata mwenzake na kumwomba ushauri. Hapa anamwambia, naomba unishauri, mpenzi wangu mpya zimepita siku kadhaa hajanipigia simu kabisa, unanishaurije? Nimpigie au nimkaushie na mimi? Mwenzake akamwambia kama anakupenda atakupigia, so mimi nakushauri umkaushie, au umeamuaje? Kibonge akasema mimi naona bora nimpigie tu tena sasa hivi. Kibonge ikabidi ampigie simu Yomi. Jamaa akaona simu inaingia, ikabidi apokee pale. Halo? Halo? Jamaa kumbe hakusevu namba ya Kibonge, akauliza nani? Ah, usiniambie Yomi hujasevu namba yangu. Mwenzake akawa anashangaa, du, ah, of course sikusevu namba yako, nilisahau. Ehe. Jamaa akamwambia samahani sana, naweza kukupigia baadaye, maana sasa hivi nina kazi nafanya hapa. Kibonge akamwambia okay bye. Wakaagana pale, mambo yakaisha. Hebu ngoja nikuulize, hivi ulishawahi kutongoza mwanamke alafu baadaye ukajutia kwa nini ulimtongoza? Au kama wewe ni mwanamke ulishawahi kutongozwa na jamaa ukamkubalia alafu baadaye ukajiona mjinga kweli kumkubalia? Ndio kilichomkuta Yomi sasa. Anyway, sasa mpaka giza linaingia jamaa hakupiga simu. Ikabidi Kibonge amvutie waya mchizi. Simu inaita kwa mchizi, anaanza kulalamika pale. Oh, huyu bigi naye ana nini tena jamani? Ah. Kama mtu akitaka kuongea na wewe si atakupigia tu. Jamaa anajuta sana wakati penzi lina wiki moja tu, lakini kwake limeshakuwa mzigo. Akavuta hewa pale, kisha akapokea simu. Hello. Kibonge akaanza na lawama, ulisema utanipigia lakini umekaa kimya mpaka sasa hivi. Ah, nilitoka kukupigia muda sio mrefu lakini simu yako haikuita. Okay, vipi siku yako lakini imeendaje? Ilikuwa poa. Yaani jamaa anajibu shoti tu. Okay, nimefurahi sana kusikia sauti yako chibaba wangu. Naomba nikuulize swali, unafanya kazi gani? Mcheki mwamba sasa. Mimi ni IT. Oh, so ni mtaalamu wa teknolojia sio? Sasa mimi nahusika na masuala ya upambaji kwenye sherehe mbalimbali. Lakini si unajua kwa sasa uchumi umekaba, so kazi inakuwa ni chache sana kupata. Ah, na kama ikitokea kama hivi huwa najishughulisha kwenye shughuli nyingine ndogo ndogo ambazo zinanisaidia kupata pesa ndogo ndogo. Wakati demu anatiririka, jamaa akaamua kuiweka simu pembeni. Da, Yomi unanisikia? Ya, nakusikia. Demu wa watu maskini ya Mungu anaongea, jamaa anaona ni kero tu. Ah, unajua nini? Ah, yani hapa nimechoka sana. So tunaweza kuongea kesho? Okay, sawa, good night. Okay, bye. Mwamba ameingia kwenye mziki ambao anashindwa kuucheza kabisa. Da. Sasa bwana Kibonge wa watu kwa kuwa amependa kweli kweli, leo jamaa ameletewa mzigo ajui hata umetoka wapi. Mara ghafla anapigiwa simu na Kibonge. Vipi mzigo wako umeupata? Jamaa akasema ya, nimeupata, kumbe ni wewe. Asubuhi inafika, Kibonge akatuma tena voice note ya dakika kama 10 hivi. Yaani voice note yote hiyo Kibonge anamuombea kwa Mungu tu Yomi Kazi zake ziende vizuri siku ya leo. Hapa tunamwona Yomi akiwa na mshikaji wake wakipiga stori mbili tatu. Sasa Yomi ikabidi aingizie mada ya kibonge wake pale. Akamwelezea jamaa yake kuhusu mpenzi wake mpya bila kutaja muonekano wake. Hapa aliongelea tabia zake tu, lakini mwisho akamalizia kwamba huyo msichana sio taipu yake. Sasa jamaa yake akamuuliza yupoje kwani, maana ametiririka sifa nzuri tu. Jamaa akamjibu naweza nikamuita extra large. Sasa mwenzake akacheka kweli, akamuuliza so unamaanisha kwamba ni kibonge nyanya au? Ya ndo hivyo, lakini pia tulishanyanduana, ila ilikuwa ni kama ajali tu. Sasa mshikaji wake akawa anamwambia aisee, ni bora umwambie ukweli tu mtoto wa watu kuliko kumtesa. We mwambie tu kama umpendi basi, kuliko kumzungusha tu, itakuwa ni mambo mengine baadaye. Ukimwambia ukweli atalia, atanyamaza, maisha yataendelea. Sasa jamaa leo akaamua muite bidada ili amchane makavu kwamba hamtaki. Hapa wamekaa kimya tu kwa dakika kadhaa bila kuongea kitu chochote, na kila mmoja anasubiri mwenzake alianzishe. Sasa Yomi akamuuliza Kibonge, vipi, mbona unanitazama hivyo? Kibonge akamwambia isee, wewe ni mzuri sana. Mwamba akasema thanks. Ah, unajua nini, natamani tuwe na watoto kama watano hivi, wa kiume watatu, wa kike wawili. Ah, nitafurahi sana ikiwa hivyo aisee. Kabla hajamalizia kuongea, Yomi akamwambia, sikia nikwambie bwana, mimi nataka tuongee kitu. Siku tuliolala pamoja nilifurahi sana na najua hata wewe pia ulifurahi. Na baada ya hapo tukazidi kuwasiliana kwa siku kadhaa kupitia simu. Na pia napenda kukuambia kwamba we ni msichana mzuri, mrembo, unajitambua. Kibonge wa watu maskini ya Mungu hajawahi kupewa hizi sifa, akamwambia ni jamani, unavyonisifia hivyo utanifanya nilie mimi. Baada ya kuongea hivyo, Kibonge Yomi alistaki kwanza, maana anachotaka kwenda kumwambia huyu mrembo kipo tofauti na anavyojiandaa. Yomi akamalizia, lakini wewe sio taipu yangu na siwezi kuendelea kuwa na wewe. Kibonge akasema, lakini ulisema unapenda wanawake wanene, haya kimekukuta nini tena jamani? Jamaa akamwambia hakuna kilichonikuta na wala sikumbuki kama nimeongea hiyo kauli, na kama niliongea hiyo kauli basi ujue ilikuwa ni pombe tu, ila pale baki ukweli nilikuwa nikikuona mwembamba portable fulani hivi, ila nimeshangaa sasa baada ya kuamka asubuhi na kukuta umeongezeka unene. Sasa kwa nini hukuniambia mapema jamani, mpaka mimi nimekupenda kiasi hiki eh? Kwa nini lakini? Jamaa hapa amebaki anashangaa tu. Bidada anauliza kwa nini penzi linakufa kizembe kiasi hiki? Mbona wanaume mnakuwa hivi jamani? Maskini kibonge wa watu akawa analalamika hapa. Jamaa akamwambia aisee, zilikuwa ni pombe tu na ndio maana leo nimeamua kuongea nikiwa na akili zangu timamu. Mara kibonge wa watu presha ikapanda, akadondoka mpaka chini ti. Jamaa akaanza kuhaha sasa. Hey, amka wewe, amka bwana. Sasa kumbe haya yalikuwa ni mawazo tu ya mchizi kabla hajamfungukia huyu kibonge wa watu. Ona sasa akaanza kuongea. Ah, ngoja sasa nikwambie ukweli. Anajua tulifurahia sana siku ambayo tulilala pamoja. Na imani hata wewe mwenyewe pia ulienjoy. Lakini sasa ujue nini? Jamaa sasa kigugumizi kikamuanza. Lakini nini, hebu niambie basi mpenzi. Kuna nini jamani? Jamaa akabadilisha mada eti ngoja niende chooni kwanza, ngoja niende chooni. Kumbe anaogopa kumchana mrembo wa watu. Jamaa akaamka ikabidi aende zake chooni. Lakini kabla hajafika chooni, kufika mbele kidogo akasimama, akamwangalia kibonge wake pale kisha akasepa. Wiki chache baadaye tunamwona Yomi akienda kufungua mlango, maana kuna mtu alikuwa akigonga. Ile kufungua tu, surprise! Yaani bidada baada ya kuona mchizi amekuwa busy sana na hana time na yeye, akaona ni bora ahamishe majeshi kabisa. Jamaa anamwambia mbona umekuja bila kuniambia sasa? Tena umebeba na mabegi juu. Kwa nini lakini umefanya hivi? Kibonge anamwambia sijakwambia kwa sababu nilitaka kukufanyia surprise. Alafu pia nimekuja na mabegi maana nitataka kukaa na wewe kwa siku kadhaa. So wala usijali kuhusu ratiba zangu, shughuli zangu, sijui nini, wewe wala usijali. Nataka nihakikishe mpaka naondoka huo umenenepa kweli kweli. Na sidhani hata kama utataka niondoke. Baada ya kuongea hayo Kibonge ikabidi aingie ndani. Yaani hajakaribishwa anasema thank you. Da.
Leo leo kazi ipo.
Hapa sasa tunamuona Yomi akiendelea na kazi zake. Kibonge akamwambia mume wangu, naona umefanya kazi kwa muda mrefu sana, si upumzike kwanza? Jamaa akamwambia hamna, wala usijali, acha nimalizie tu. Bidada akaona usinitanie wewe, akachukua ile PC akaiweka pembeni, kisha akamwambia mchizi alale ili aweze kumfanyia masaji. Jamaa akalala akaanza kufanyiwa masaji pale. Du, yani naona gari limeshaanza kuwaka sasa. Sasa siku nyingine jamaa anaonekana yupo mezani na mpenzi wake. Kibonge ikabidi ammiminie juisi mshikaji na yeye akajiwekea kwenye glasi nyingine, lakini mbona kama ya kwake ni nyingi kuliko ya Yomi. Sasa jamaa akashangaa kuona chakula alichojipimia Kibonge ni kingi sana, akamuuliza hiko ndo chakula chako? Bidada akamwambia ya, na unakimaliza chote hiko? Bidada akasema ndio namaliza na naongeza. Hapa jamaa anashangaa kichizi. Sasa bidada amejibu hivyo, sijui alijua ni sifa, maana bidada anasema anaweza akamaliza sahani mbili kama hizi. Jamaa akaguna aisee, basi utakuwa unapenda kula sana. Kibonge akajibu ya, yani napenda kula, we acha tu. Yani naweza nikasema Baada ya kumpenda Mungu, kinachofuata ni chakula, na baada ya chakula unafuata we bebi wangu. Yaani chakula ni uhai. Oho, Yomi hapa ndo anaona ameingia sehemu ambayo sio salama kwa maisha yake hata kidogo. Jamaa amini kabisa, ikabidi aulize tena, so hiko chakula unakimaliza? Yaani sio hiki tu, nikimaliza hiki nina mpango wa kuongeza sahani nyingine. Jamaa akamwambia angalia, lakini usije ukavimbiwa. Bidada akamwambia wala usijali tu, hivi vitu vya kawaida kwangu. Asubuhi na mapema bidada anamuuliza mchizi, he, mbona leo umeamka mapema sana na wala sio siku ya kazi, vipi tena? Jamaa akamjibu akamwambia kwamba naelekea gym. Kisha akamuuliza vipi, unataka twende wote? Kibonge akajibu ya, twende. Yaani hapa jamaa sio mtu wa gym, lakini imebidi aanze tu ili kumshawishi Bonge afanye mazoezi aweze kupungua. Sasa alipofika gym, bidada alifanyishwa mazoezi kama dakika 5 hivi. Baada hapo akadai kwamba amechoka na njaa, so anataka chakula. Jamaa akamwambia mara moja hii umechoka? Kibonge anasema mbona nimefanya mazoezi sana hapo, kwani hujaniona? Ila mimi nina njaa bwana. Ikabidi akimbilie nje, aisee hamna kutoka, fanya mazoezi kwanza. Bidada akamwambia hapana, mimi siwezi kufanya mazoezi, inabidi niende nikale kwanza ndo nije. Basi bwana bidada akatoka ili kwenda kuchukua chakula. Sasa hapa anaonekana anakula ndani ya gym. Yomi anamwangalia wala hammalizi. Da. Sasa mtu anafanya mazoezi ili apungue, lakini anakula kama vile anatafuta kuongezeka mwili. Sasa walivyorudi home, jamaa amekasirika sana. Bidada naye akawa anaomba msamaha. Yomi anasema sasa ndo unakula gym? Aisee, wewe mwanamke wewe utaniua mapema sana wewe. Ha! Yaani umeenda gym kupunguza mwili lakini hapo hapo unaongeza tena. Jamani, nilikuwa na njaa sana. Hebu niambie lini utakuwa hauna njaa? Hebu niambie sasa. Lini utakuwa una njaa ili twende gym? Wewe kila muda ni kula kula tu, alafu unataka upungue. Watu wenye mwili kama wako huwa wanajicontrol kwenye masuala ya kula ili waweze kupungua. Lakini wewe kila kitu unafukia, yani kila kitu unafukia. Ukishindwa kujisaidia hakuna atakaye kusaidia kwa kweli. Wakati jamaa anaongea kwa malalamiko, bidada akaachia kitu hapo. So umeamua kunistopisha nisiongee, sio? Umefanya kusudi, sio? Mungu wangu, Mungu wangu. Du jamani, da mwanetu ana mtihani mzito sio kawaida. Mwamba akawa ameenda kuchukua perfume kuja kupuliza. Akiwa anatembea Kibonge akawa anaomba samahani huku anaachia vitu tu. Ona sasa. Jamaa akasema hai, yaani hata perfume inazidiwa, Mungu wangu. Kisha akaamua kutoka nje. Sasa majira usiku, wakati jamaa amelala, Kibonge akamwamsha mpenzi wake pale ili aweze kumwomba msamaha. Babe, I say mniache, naomba mniache, niache, naomba unisamee. Nikusamee kwa kipi? Kuniaibisha gym au kunifanya nipate tabu ya kupumua? Em, niambie unataka nife au nini? Naomba uniache, nataka kulala jamani. Okay, hamna shida, mtu lale wote basi, maana kuna baridi. Baridi ya kwenda wapi? I say usiniguse, niko serious, usiniguse. Bidada akang'ang'ania pale kumkumbatia mchizi, Yomi akatulia. Hazikupita hata sekunde ngapi, jamaa akaamka. Umejamba tena. Sasa ndo upumbavu gani huu jamani? Ah, unataka wewe uniue au? Jamaa alivyoona hewa imeshaanza kubadilika akaamua kusepa zake. Bidada eti akawa anaipimia harufu yake. Mbona unanuka hivi na wala sio kawaida? Au nina tatizo nini? Sasa leo bwana, wakati Yomi na kibonge wake wakiwa gym, pembeni kulikuwa na mtoto fulani hivi slim portable, akawa amemuelewa Yomi, akamfuata pale na kuanza kuongea naye, huku kibonge akiwa anamlia rada tu. Hii pisi ikaanza kujiongelesha pale, ujue unafanya mazoezi vizuri sana. Jamaa akamwambia asante, yaani nataka ningekuwa na moyo wa kufanya mazoezi kama wewe, aisee ningefurahi sana. Hivi huwa unakujaga mara kwa mara hapa gym eh? Ah, yeah, of course huwa ndo sehemu yangu ya kufanyia mazoezi hapa. Basi naomba namba yako ili ukiwa unakuja unishtue, maana mimi nikifanya mazoezi mwenyewe da nakuaga mvivu sana. Kibonge alivyosikia hivyo akasema aisee, hapana. We binti wewe huna haya eh? Umekuja gym kuinda waume za watu eh? Amna samani, sijajua kama mko wote. Sasa jamaa alikasirika sana, maana Bonge amemharibia mchongo wake. Mwamba amepeperushiwa ndege wake, alafu ndo vitu vyake kabisa yani. Sasa leo bidada alikuwa akilalamika sana kwamba mchizi hana time kabisa na yeye, na jamaa leo amepunguza ukali kabisa, anamwambia ni kazi tu zinanikeep busy mke wangu. Bidada akamwambia nataka kutazama movie pamoja na wewe leo. Jamaa mwanzoni alipinga, lakini mwishoni akawa amekubali, na hapa wapo pamoja wakiwa wanatazama movie. Na leo kwa mara ya kwanza kabisa jamaa amemdekeza dekeza pale kibonge wake. Hapa mchumba alikuwa akilalamika sana na kutaka kulia eti kisa movie aliyoitazama imemuumiza moyo, ila mchizi akawa anamwambia hapana bwana, usilie, ni movie tu, haina uhalisia wala nini, so usilie bwana. Leo jamaa akaamua kumtoa out kibonge wake. Sasa wakati akiwa anashuka kwenye ngazi, jamaa akamtazama pale, alafu akawa kama amepigwa na shoti hivi. Hey, hey, I say you are so beautiful.
Kibonge akajibu asante, kisha wakakamatana mikono na kwenda zao out. Ila kwenye mapenzi bwana, muonekano ndio una nafasi yake, lakini huchukua asilimia ndogo sana. Bali kinachowafanya watu wawe pamoja kwa muda mrefu ni mazoea na tabia, na ndio maana ukichunguza wanawake wengi ambao wamedumu kwenye ndoa zao ni wale ambao hawana mambo mengi sana na sio warembo kihivyo, yani wao wapo kawaida tu, isipokuwa tabia zao na namna wanavyoishi na wenza wao ndio vitu pekee ambavyo vinawafanya wawe na nafasi nzuri kwenye ndoa zao. Madhaifu mengine kama ya huyu Kibonge wa watu maskini ya Mungu yanavumilika tu. Hebu ngoja uone sehemu zinazofuata sasa, utafurahi na nafsi yako. Sasa penzi limenoga sio poa. Hapa jamaa akawa anasema, mabibi na mabwana, namleta kwenu msanii wetu mkubwa na anakuja kuimba nyimbo yake kwa ajili ya mpenzi wake Kibonge. Kisha akampa kitana pale, yani afanye kama ndiyo mic. Bidada akaanza kuimba, you still the one I run to, the one that I belong to, you still the one I want for life. Jamaa akacheka kweli yani. Ah, that was amazing. Mchizi alimsifia sana bidada, akamvuta na kumkumbatia pale nini. Du, ama kweli penzi ni lazima lipambaniwe, aliwezi kufa kizembezembe. Kwa sasa kwao kila siku ni sherehe tu, cheki hata wakati wakiwa wanakula. Sasa leo Kibonge akawa anampa ubuyu Rita ambaye ni shoga yake alikuwa akiishi naye. Hapa anamwambia, yani shoga yangu we acha tu, yani kama niko peponi, huyu kaka ananipenda balaa. Usiniambie wewe kweli, yani siamini kama ninapendwa kiasi hiki. Basi bwana, wakapiga stori zao pale, si unajua tena wadada, kisha wakaagana. Yomi na Kibonge wake wakiwa wanatoka kufanya shopping, ghafla Yomi akakutana na ex wake ambaye ni Annabel. Hey, mambo safi, vipi? Freshi, naona siku hizi unanawiri sana. Yomi akamuuliza, vipi, hili ni gari lako? Annabel akamjibu, ya, ni moja kati ya magari yangu. Vipi, huyu ni nani yako kwani? Huyu ni binamu yangu. Mbona hukuwahi kuniambia kwamba una binamu wewe? Ni binamu yangu wa mbalimbali hivi. Annabel akataka kumsalimia huyo binamu mwenyewe, Kibonge akazira, ikabidi aondoke zake. Basi bwana, wakaagana pale, lakini Yomi akawa anamtazama kichizi Annabel. Sasa baada ya kufika home, Kibonge kamaindi sana, maana kutarajia kabisa kama atatambulishwa kama yeye ni binamu. Na mbaya zaidi, Yomi alimtambulisha kwa ex wake. Na hapa Kibonge ameamua afungashe virago vyake asepe zake. Sasa sijajua kwa nini jamaa alimtambulisha vile. Kibonge amefika home akiwa analia sana. Rita akamuuliza, vipi tena mwenzangu, unalia nini? Jana tumetoka kuongea una furaha kama zote, alafu tena hukuniambia kama unakuja. Basi bwana, walikaa chini na Kibonge akamwelezea mwenzake kila kitu kilichotokea. Na hapa akawa analalamika, sijui kwa nini wanaume wamekuwa wakinifanyia hivi mimi. Yaani najiona sina bahati kabisa ya kupendwa, au kwa sababu mimi ni mnene, au kwa sababu mimi sura yangu mbaya, au sina pesa. Akamwambia, no, unasemaje maneno kama hayo jamani? Amna, lazima niseme hivyo, maana hata Dozi mwenyewe nilipomfumania aliniambia kwamba nina muonekano mbaya, ndio maana alinichiti. Na Yomi naye baada ya kukutana na ex wake akanitambulisha kwamba mimi ni binamu yake. Rita akamwambia, wewe ni mrembo sana, tena mrembo mrembo sana, niamini mimi nakwambia. Kikubwa tu kipenzi ninachoweza kukuambia ni kwamba we jipende, make sure unakuwa na furaha muda wote, unapendeza, unakuwa na uhuru na amani moyoni mwako. Hilo ndo jambo la msingi, na usitegemee sana furaha yako isababishwe na mwanaume. Kama ni kutoka out, jitoe mwenyewe, kakae, pumzika, kunywa zako vitu vyako, enjoy maisha, rudi nyumbani, lala, jipende hivyo. Sasa upande wa pili kwa jamaa naye anajilaumu sana kwa kitu alichokifanya. Yaani kila anapokali ile tukio linamrudia kichwani. Yaani hata akiwa yuko na mchizi wake sehemu labda wanaenjoy, akili yake inakuwa haiko hapo kabisa yani. Sasa leo akaamua kwenda mpaka nyumbani anapoishi Kibonge. Hey, vipi? Umepajuaje hapa? Jamaa akamjibu, ulishawahi kunielekezaga, nadhani unakumbuka. Okay, sema shida yako. Samahani, tunaweza kuongea. Sasa hapa mchizi yupo kwa ajili ya kuomba msamaha. Akawa anamwambia, ese, nisamee sana. Nimefanya ujinga ambao baadaye nimekuja nikajilaumu sana. Sikutarajia kama ningefanya kitu kama kile. Naomba unisamee. Wala sio ujinga uliofanya, ni ujanja. Maana hukutaka kuonekana mjinga. Jamaa hapa akajitetea sana. Lakini bidada aligoma akamwambia mchapa lapa. Basi bwana, jamaa akaamua kuondoka zake. Lakini kumbe mchizi alikuwa amesahau funguo zake. Kabla hajafika mbali akamuita Yomi. Jamaa akarudi. Akamwambia umesahau funguo zako za gari. Yomi akazichukua pale kisha akasepa zake. Sasa wakati akiwa zake nyumbani akijiandaa kwenda kazini, kiukweli alikuwa na mawazo sana. Alikuwa akikumbuka zile big moments zote alizokuwa na Big Mama. Sasa ile wakati anataka kutoka tu, ile kufungua mlango, anamuona Kibonge yuko mlangoni. Basi bwana, Kibonge akamwambia jamaa kwamba anaamini anampenda, so amekuja kurudisha mapenzi yao yawe kama zamani, na pia amemisi sana. So akakumbatiana pale na penzi likarudi kama zamani. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Hebu tuambie umejifunza kitu gani kupitia hii movie. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko, see you next time.